Asilimia 75 hawa wana nafasi ya kubadilika, ya kufanya mageuzi ya kiuchumi binafsi na inasaidia na uchumi wa nchi. Na ningependa tu kutoa wito kwamba hususan kwa vijana wenzangu, hii ya kusema sisi walala hoi, hapana, lazima tuwe wapambanaji. Na serikali ina limitation na vitu vingapi itavitoa. Nafikiri vitu vingi ni kupambana sisi wenyewe, vitu vingi ni hii mifumo tunayoiweka. Ukisha determine kwamba kitu fulani nitakipata, nitakipata. Na maisha tumesema ni kuchagua. Sio kila mtu anamiliki gari na sio kila mtu ana uwezo wa kuwa na gari. Ndivyo na nyumba itakavyokuwa. Lakini hata leo una mtu kabla hata hajanunua kiwanja, vijana wanatoka chuo kikuu wanakimbilia kununua magari. Kwa hiyo nasema maisha ni kuchagua, lakini hebu tusifike mahali tukawa wanyonge sana. Tumekuwa wanyonge mno.
Sawa sawa, asante sana, shukrani.
Tumekuwa wanyonge sana.
Na mpenzi mtazamaji, hadi hapa basi ndio tunafikia tamati ya Kipima Joto kwa siku ya leo. Kumbuka tulikuwa tunazungumza mpango wa kuuza nyumba kwa wananchi kupitia benki. Swali liliuliza, je, unaeleweka? Kulizungumza hilo tulikuwa naye hapa Bwana Nehemia Mchechu, yeye ni mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Taifa la Nyumba NHC, na vile vile alikuweko hapa Bwana Lawrence Mafuru, yeye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabenki Tanzania, naye pia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya NBC. Vile vile alikuweko hapa Bwana Charles Ngili, huyo ni makamu mwenyekiti wa Jumuiya ya Mabenki Tanzania, naye pia ni mkurugenzi mtendaji wa benki ya Azania. Na mwisho tulikuwa naye Bwana Baraka Munisi, yeye ni mtaalamu wa masuala ya mikopo ya nyumba. Niseme kwa niaba ya wote hao, na nisikusahau wewe mpenzi mtazamaji ambaye umepiga simu kuuliza swali, kutoa oni na vile vile kutoa mapendekezo juu ya swala hili linaweza likatekelezwa vipi. Niseme shukrani sana kwako. Kwa niaba ya wote walioshiriki na kufanikisha kipindi hiki, naitwa Ranfred Masako, nasema asanteni na kwaheri nyote.